Bwana Yesu asifiwe. Unayo nguvu ya kushinda dhambi? Unayo nguvu ya kushinda vishawishi vya adui? Unayo nguvu ya kupenda ibada? Unayo nguvu ya kupenda neno la Mungu kulisoma? Unayo nguvu ya kupenda maombi? Ndivyo vyanza vipimo vya maisha ya kiroho. Nafsi yako inajisikiaje unaposikia unataka kwenda kwenye ibada? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Halo? Namwamsha mtu hapa. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Tusilale, bado asubuhi na mapema. Kwa hiyo Mungu anakuonekania mbele unapoanza kupiga mchakato wa kumtafuta Mungu. Ndiko kwenye uzima, ndiko kwenye mafanikio, ndiko kwenye baraka, ndiko kwenye neema, ndiko kwenye kibali, ambapo huko mbele unapoendelea ndiko utamuona Mungu live akikuonekania, ndiko kwenye muujiza wa kupasua bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inawezekana ni magonjwa ambayo yanakutesa, kwamba inafika stage unasema kwamba huu ugonjwa unaweza ukaniua. Bahari ya Shamu inawezekana kwamba ni shida, kwamba hii shida hainaning'ang'ania. Bahari ya Shamu inawezekana kwamba ni kutengwa, kwamba huku ni kutengwa, inawezekana kukaning'ang'ania, lakini Mungu anasema endelea mbele, magonjwa yataondoka, shida zitaondoka, mateso yataondoka, tabu zitaondoka. Anasema mimi napasua na utaendelea mbele. Hao maadui waliosema kwamba wote nitawateketeza, nitawazamisha chini wote chini, endelea mbele. Hakuna kukaa chini. Chini adui akikukuta hapo hapo atakumaliza. Anakukuta hapo anakumaliza. Unakaa unalia hapo hapo anakumalizia hapo unapolia anasema Yesu nimekuweza. Hakuna kulialia. Sisi ni kuendelea mbele. Tunakuja kumlilia Mungu kwenye maombi. Hakuna kukatisha tamaa. Kama Farao na jeshi lake liliwafuata wana wa Israeli, Mungu akawapiga. Hivi shetani anakuogopaje kukufuata? Wapendwa, kama Mungu alimpiga Farao kwa mapigo yote 10, lakini bado akawa na moyo mgumu, akaendelea kuwafuata wana wa Israeli warudi kwenye ule utumwa. Unadhani wewe adui hawezi kukufuatilia tena? Uta kama ukiokoka atakufuatilia kwenye huduma, atakufuatilia ukate tamaa, atakufuatilia usisonge mbele, hata ukitaka kufanya huduma na kukatisha tamaa. Kusudi lake ni urudi kwenye utumwa. Utakula kama wana wa Israeli, utapumua kama wana wa Israeli, lakini kumbe uko kwenye utumwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuamue sasa kutembea, kwamba kumbe kusudi ni kutembea, kuendelea mbele katika ule ufalme wa Mungu. Kusudi la Mungu, namwambia Mungu, Mungu uliniitia kusudi gani? Nitimize ile kusudi ambalo umeniitia. Lakini humu ndani kuna changamoto, huko katikati kuna misukosuko, huko katikati kuna mawimbi yatapita kila namna, huko katikati kuna adui atafuatilia, huko katikati kuna hali ya mbaya, njaa itakukumba, huko katikati kuna hali ya shida itakukumba, huko katikati inaweza kama ukaugua, huko katikati inawezekana ukakatishwa tamaa, huko katikati inawezekana kwamba ukachoka, kwamba nimetumika, nimechoka. Lakini Mungu anasema ukikaa chini, majeshi ya Farao yanakuja kukuchukua, yatakurudisha nyuma, utakuwa lakini huko kwenye mateso, kwenye vifungo, utaishi, utapumua, lakini huko kwenye vifungo haujitambui. Utaona mbona ninakula nyama tu, mbona ninalala naamka, kumbe kwenye mateso. Bwana anasema usikae chini, nyanyuka sasa hapo ulipo, ili angamize maadui, lazima uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema hao mnaowaona mtawaona tena. Mungu ikifika tena akikwambia hao unaowaona utawaona tena, mateso nayo utayaona tena. Sababu kwa sababu zipi? Akubariki kwa sababu zipi? Ziko sababu. Ziko sababu wapendwa, tusitiane moyo kwamba Mungu awabariki, Mungu awainue. Pasipo kupiga hatua tusikae chini. Anasema nyanyuka, adui yuko hapo anakuja. Akikukuta hapo anakuteketeza, Yaani ya mambo ambayo yanataka ukae chini na kutafakari. Tukishakula ndizi tumeshiba, tunasema haya, asante Yesu, imetosha. Tukishavaa tukapendeza hivi, tunasema asante Yesu, inatosha. Tukishalala tunapumua, tunaamka, tunasema asante Yesu, inatosha. Angalia hao watu waliokutana na misukosuko ili wafike kule kwenye kusudi la Mungu, ili kule Mungu alikowaitia. Tumetoka sasa kwenye utumwa, sasa tuko sehemu gani? Tunataka kukaa sehemu gani? Tunaendelea kwa namna gani? Tutamwona Mungu wapi? Tunamwona Mungu wapi? Tunamwona Mungu jangwani, anatoa maji kwenye shida. Tunaendelea tu, tunaendelea, tunamwona Mungu kwenye bahari ya Shamu anapasua njia. Tunaendelea, tunaendelea, tunamwona Mungu anatuvusha kwenye chakula, hana chakula, anashusha mana. Tunaendelea, tunaendelea, tunamuona Mungu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, tunamuona Mungu hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hatua kadhaa unamuona Mungu, hatua kadhaa unamuona Mungu, hatua kadhaa unamuona Mungu, hatua kadhaa unamuona Mungu. Lakini kukaa chini na kusimama, Farao na jeshi lake wanakuja kukuteka, shetani anakuteka tena, kurudisha kwenye utumwa. Hatuchoki na kukata tamaa.